Kilimo ASA. Sasa mbegu bora zinapatikana Tanzania. Kilimo madhubuti kwa uchumi wa nchi. Asante mama yetu Samia Suluhu. Asante Waziri Mkuu Majaliwa. Asante wizara yetu ya kilimo, mmefanya kazi kubwa. Sasa Tanzania, upatikanaji wa mbegu bora za kilimo umeongezeka na kupunguza kiasi cha mbegu kutoka nje ya nchi. Hongera. Uhamasishaji wa ASA umechangia makampuni ya mbegu ya wazawa kuongezeka. Mbegu za kilimo zinauzwa nje ya nchi, hususani mbegu za mboga mboga. Hapa kazi tu. Matumizi ya mbegu bora yameongeza mchango wa kilimo kwenye pato la taifa. Naipongeza serikali. Sasa mbegu bora zinapatikana Tanzania. Kilimo madhubuti kwa uchumi wa
Ni matumaini yangu ubuheri wa afya mtazamaji. Karibu katika kipindi hiki maalumu kilichoandaliwa na Wizara ya Kilimo kupitia Wakala wa Mbegu ASA, ambapo pamoja na majukumu mengine ASA wanapaswa kuhakikisha wanaongeza uzalishaji wa mbegu bora ili kuondokana na changamoto ya uagizaji mbegu nje ya nchi. Kwa niaba ya kitengo cha mawasiliano serikalini kutoka Wizara ya Kilimo, mimi ni Matias Kanali, ambatana nami. Mtazamaji, nitakurudisha nyuma kidogo. Tarehe 20 ya mwezi Oktoba 2021, akiwa jijini Dodoma, Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda alizindua mpango wa usambazaji wa mbegu za alizeti kwa wakulima hapa nchini, ambapo pamoja na mambo mengine alieleza maamuzi ya serikali ya kushusha bei ya mbegu za alizeti zinazozalishwa na Wakala wa Mbegu hapa nchini Tanzania ASA na kuuzwa kwa shilingi 3,500 badala ya bei kubwa ya mbegu hizo iliyouzwa kwa wakulima kati ya shilingi 35,000 mpaka 40,000 kulingana na matakwa ya wafanyabiashara.
Kwa mara ya kwanza serikali sasa imeamua kuchukua hela zake 2.2 bilioni kununua mbegu ambayo inauzwa shilingi 35,000 kwa kilo moja. Sisi tutauza mahali popote hapa nchini kilo moja shilingi 3,500. Dogo hilo. ASA wamesema hawataki faida, lakini wanataka hela yao irudi. Hela kurudi itarudi kwa sababu hatutoi bure. Tutakwenda kwa kile tulichonacho, na tusisahau kwamba ni mara ya kwanza serikali inafanya hivi. Hata tukiwa na upungufu, tusiondoke tukasema kwamba walau tumeona njia, mwakani tutafanya vizuri zaidi. Nami nampongeza rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa sababu wakati anahutubia bunge, kati ya vitu alivyoongea kwa muda mrefu sana, alizungumzia swala la kilimo. Na kuna mtu mmoja alitengeneza bar chart. Kilimo kwa mapana yake. Maana ukichukua mazao, ukichukua chakula, ukichukua mifugo, samaki, alitumia asilimia 14 ya hotuba yake nadhani. Alizungumzia. Kati ya vitu alivyozungumza sana ni mbegu. Upatikanaji wa mbegu bora na za kutosha. Kwa hiyo safari hiyo ambayo kiongozi wetu ametuonyesha hii, sasa tunaanza kwa serikali kuhakikisha kwamba mbegu zina, namuona Mariale hapa anatabasamu tu throughout. Na mimi nafurahi sana. Kwa hiyo huku mbeleni tutafanyaje? Tutakwenda kufungua mashamba makubwa kwa ajili ya kuzalisha mbegu nyingi bora za alizeti. Nashukuru sana mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya ya Bahi tayari ameniambia ataangalia sehemu, lakini tunahitaji mahali penye maji. Na sekta binafsi tunawaalika, njooni tengenezeni hela kwa kuzalisha mbegu. Njoo, ardhi hiyo itakuwa ya ASA, atakukodishia wewe kwa bei ya kutupa, zalisha mbegu, mwagilia, na bei mbegu zenyewe uuze, utengeneze faida, lakini bei isiondoke huku ambako tunataka kwenda. Kwa hiyo mtu yote anataka kutengeneza hela, kuna fursa ya kutengeneza hela kwa kuzalisha mbegu za alizeti. Anzeni. Mimi ningekuwa na mtaji ningefanya. Mwenye uwezo aje, wako watu mjini wana fedha wanatafuta mahali pa kutengeneza. Sisi tutahangaika kuwatafutia shamba. Liko shamba Kilombero, ilikuwa inaitwa Kilombero Plantation Limited. Yuko mtu ameshaliomba, napeleka, nimeona sasa shamba limepelekwa JKT. Lina miundombinu ya umwagiliaji. Tunaomba kampuni fulani ambayo tayari inataka kuzalisha mbegu za alizeti ipewe pale walau kama miaka 5. Watumie ile wazalishe mbegu za alizeti zianze kutosha. Wamepata shamba Tanganyika, wilaya ya Tanganyika huko. Wanataka kuvunja, wanatafuta mkopo, naongea na mabenki wasaidie wavunje, waoteshe Mbegu za alizeti. Yaani kazi yao sasa ni kutengeneza mbegu na ASA itawasaidia, au sio? Ehe. Kwa hiyo sekta binafsi naomba muingie mwakani, hatutaki tena hii headache ya kuagiza mbegu za alizeti mpaka Ufaransa. Hapana. Hapana. Tuchukue Kondoa hapa, tuchukue Bahi, tuchukue Katavi, tufanye hivyo, Kongwa na kadhalika. Kwa hiyo pamoja na kama kuna maeneo ambayo uhaba utaonekana, ahadi yetu ni hii. Hii ni hatua ya kwanza tumepiga, hatukuwahi kuifanya. Sasa hatua ya pili ni kujitosheleza kwa mbegu. Lakini lipo jingine, huduma za ugani. Kwa sababu tumeongeza fedha. Wizara yetu sisi kazi yetu ni uratibu, sio operational. Kwa hiyo milioni 600 zilikuwa zinatosha kwenye huduma ya ugani. Shughuli za ugani zinafanyika TAMISEMI, local government. Lakini TAMISEMI wana madarasa yote ni serikali, mahospitali yote serikali. Wakati mwingine mtu anahisi kwamba kilimo kwa sababu wanaolima ni private sector, pengine tuna. Kwa hiyo tulichofanya tumeongeza budget ya ugani kutoka shilingi milioni 600 mpaka bilioni 11.5. Hela nyingi hizi tunaenda kufanya mafunzo rejea. Na baadaye wiki hii nakaa na idara zote na taasisi moja baada ya nyingine. Mafunzo nilianza mafunzo rejea, tulianzia pale Mpwapwa nadhani. Tulianzia Mpwapwa, tulizindua pale Mpwapwa. Mafunzo rejea, unapolima alizeti lazima mkulima apewe utaalamu. Mabwana shamba wetu, mabibi shamba wetu tutawatrain, tunaendelea kwa retrain, wakipata na mbegu tuende mbele. Kwa hiyo ndugu zangu, hicho ndicho nilichokuwa nataka ni.
Mtazamaji, umemsikia Waziri wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda akielezea mtazamo wa serikali katika kuimarisha upatikanaji wa mbegu bora hapa nchini. Dr. Sophia Kashenje ni mkurugenzi mkuu wa Wakala wa Mbegu Tanzania. Yeye anaeleza kiasi taasisi yake imejipanga kuhakikisha kuwa mbegu zinawafikia wakulima kwa wakati, jambo litakaloongeza tija katika zao hilo ambalo limetiliwa mkazo na serikali kwa ajili ya kuepuka gharama kubwa zinazotumika kuagiza mafuta ya kula nje ya nchi na ili hali uwezo wa kuzalisha tunao.
Mbegu za alizeti kimsingi, kipindi cha nyuma sisi ASA tulikuwa tuna, nikisema miaka 3 iliyopita, tulikuwa tunazalisha mbegu tani 60 na zilikuwa zinabaki kwenye maghala kwa sababu ya hamasa ndogo. Nikichukulia mfano mwaka juzi tulizalisha tani 111, tukaja tukazalisha tena tani 245, na mwaka huu tumeweza kuzalisha tani 178. Lakini sisi kama wakala tulizalisha hizo, ukijumlisha wazalishaji wote wa nchi nzima pamoja na importation ya mbegu tulikuwa tufiki tani 600. Ikaingia sasa utaratibu wa wizara kuhakikisha kwamba wakulima kwa hamasa iliyokuwepo wanapata mbegu bora. Kwa hiyo tukapata maelekezo ya kuandaa mbegu za ubora wa kawaida ambazo zinaitwa standard seed. Kwenye hili naomba nieleweke vizuri kwa sababu unaposema standard seed ni tofauti na certified seed. Certified seed kwa maana yao ni mbegu za ubora uliothibitishwa, zile zipo, lakini sema ni kwa kiasi kiwango kidogo mno. Na kwa sababu hatukuwa nazo za kutosha, kiasi kikubwa tumezirudisha shambani kwa ajili ya uzalishaji wa msimu unaokuja. Sasa tumeandaa standard seed ili ziweze kwenda kwa wakulima. Mbegu hizi ndio zinauzwa, alivyosema Mheshimiwa Waziri, zinauzwa shilingi 3,500 kwa mkulima. Lakini hakumaanisha ile standard seed, kwa sababu standard seed bado ipo, record yetu ipo. Sema sasa kwa sababu ni kidogo, tumeenda kurudisha shambani ili tuweze kupata mbegu za ubora wa uliothibitishwa wa daraja la pili, ili kuhakikisha msimu unaokuja tusiingie kwenye changamoto tuliokuwepo kwa msimu huu. Lakini kazi hii imefanyika ya wizara na imefanyika kwa ufanisi mkubwa kiasi kwamba mpaka sasa hivi angalau tumeweza kuwa na hizo tani 1600 kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, na tunaelekea kwenda tani 2000. Kuwa na tani 2000 ya mbegu za alizeti kwa kweli kwa nchi yetu haijawahi kutokea, na itasaidia sana kwa sababu wakulima wengi wameguswa sana na upatikanaji huu wa mbegu. Na sisi kama ASA tumejitahidi kuhakikisha kwamba tunatembelea mle mle walikokuwa mawaziri wanasisitiza ili kuhakikisha basi ndoto ya upatikanaji wa mbegu hizi kwa wakulima inatimia.
Mtazamaji, nimezungumza na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Rombo, afisa kilimo wa wilaya ya Rombo, diwani wa kata ya Katangamrere katika wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro, Ili kuhakikisha kuwa dhamira ya serikali kupitia zoezi la usambazaji mbegu bora za alizeti linafanikiwa na zinapatikana kwa wingi na kwa bei nafuu hapa nchini. Na wao wanazungumzia tukio la kukabidhiwa ama kupokea usambazaji wa mbegu bora zinazofanywa na serikali kwa ajili ya zao la alizeti.
Tunapozungumza leo katika wilaya ya Rombo, tumeweza kuletewa mbegu ambazo zenye ubora za alizeti tani 4.5. Hizi si haba, zinaenda kubadilisha mtazamo mzima wa kilimo hichi cha alizeti, kwa sababu tunafahamu mbegu hizi zina mafuta kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo wakulima watarajie kupata mazao bora katika maeneo yao. Ukikosea mbegu, maana yake umekosea kila kitu kwenye sekta yetu ya kilimo. Tunapozungumzia Wizara ya Kilimo, tunafahamu tuna taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Kilimo ambayo ni Wakala wa Mbegu. Hii sasa hivi ni taasisi ambayo kimtazamo ni miongoni mwa taasisi bora kabisa chini ya Wizara ya Kilimo, na taratibu mbalimbali za uzalishaji mbegu ndani katika nchi yetu. Tunafahamu kipindi cha awali taasisi hii ilikuwa ikipokea mbegu nyingi kutoka nje, lakini sasa hivi tunapozungumza mbegu mbalimbali zinazalishwa chini ya taasisi hii. Maana yake ni nini? Taifa linaenda kujiondoa katika utegemezi wa mbegu kutoka kwenye mataifa mengine. Sisi kwa upande wetu tupo tayari kushirikiana na wakala huu na tunawakaribisha katika wilaya yetu, wakiweza kuja kuzalishia baadhi ya mbegu bora katika wilaya yetu, basi tutawakaribisha.
Leo tumepokea mbegu kutoka kwa Wizara ya Kilimo kupitia taasisi ya Wakala wa Mbegu, yani ASA. Tumepokea tani 4.5 na ndo tani ambazo tulikuwa tunazihitaji sisi kwa sababu sisi tuna hekta 900. Uzalishaji hapo mwanzo mpaka sasa hivi, yani uzalishaji mwanzo na sasa hivi ni kwamba tulikuwa tuna tani 900 kwa mwaka ndo uzalishaji wake. Lakini pia ujio wa hizi mbegu tunaamini kwamba uzalishaji utaongezeka kwa sababu kwanza tija yake kutokana na ni mbegu za kisasa, tija yake itaongezeka na pia uzalishaji utaongezeka. Lakini pia hamasa kwa wakulima pia itaongezeka kwa sababu mbegu hizi zilikuwa pia hazipatikani kirahisi, lakini kwa sababu mbegu hizi zimezinduliwa na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, sasa hivi zitaanza kupatikana kila sehemu katika halmashauri ya wilaya ya Rombo.
Kwanza kabisa naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, moja, kwa kuwakumbuka wakulima hususan wakulima wa zao la alizeti. Wilaya ya Rombo ni miongoni mwa wilaya ambazo zinalima kilimo cha mchanganyiko. Tunalima alizeti umomo, lakini umomo tunalima mahindi. Ukiangalia ardhi upo ukanda wa chini, ukanda wa juu, maeneo yote wilaya ya Rombo ardhi inafaa kwa kilimo cha alizeti. Kwa hiyo kwa kweli niseme ukweli kwamba tutakwenda sasa kwenda kwenye kilimo chenye tija na wakulima watakwenda kunufaika kwa kuzalisha alizeti ya kutosha. Tunakwenda kulima sasa kwa kutumia hizi mbegu za kisasa ambazo zitazalisha mafuta mengi. Mbegu hizi ambazo tunazoziona leo mwanahabari zimeletwa chini ya Wizara ya Kilimo ni zile mbegu ambazo ni mbegu bora ambao hata mafuta yake kwenye hizi mbegu ni mafuta mengi. Unapata mafuta mengi tofauti na mwanzo. Mtu anakwenda shambani akivuna alizeti anatenga kidogo kwa ajili ya nani, anatenga kidogo kwa ajili ya kwenda kwenye kupanda. Lakini sasa hivi tunakwenda kuleta mbegu ambazo zimepitiwa na wataalamu wetu wa ASA.
Mtazamaji, katibu tawala wa mkoa wa Dodoma na wakuu wa wilaya za Dodoma ni wadau muhimu katika mpango wa usambazaji wa mbegu za alizeti kwa wakulima. Dr. Fatuma Mganga, yeye ni katibu tawala wa mkoa wa Dodoma, anazungumza kwa niaba ya viongozi wengine jinsi mkoa huo ulivyojipanga kupokea na kwa hamasa sasa ya bei nzuri za mbegu za alizeti na namna watakavyohakikisha zinawafikia wakulima kwa wakati ili kuongeza tija na uzalishaji wa alizeti.
Waheshimiwa madisi wako hapa, kila mmoja anahangaika na eneo lake kuhakikisha kwamba hili agizo au huu wajibu ambao tumepewa tunaweza kutekeleza kwa 100%. Mheshimiwa Waziri, sisi tulikuwa tumepanga tulime ekari 800,000 na hizo ekari 800,000 Tulikuwa tumezigawanya kwa kila wilaya. Ukimsimamisha kila mkuu wa wilaya hapa atakwambia yeye amepewa ekari ngapi na mtaalamu amepewa ekari ngapi, waende wakahangaike wafikie zile ekari. Na hili ni mojawapo ya kipimo chao katika utendaji wao katika mkoa wetu. Lakini yote haya yatawezekana kama tutapata mbegu bora. Hili lengo letu sisi, tutaandaa mashamba, tutahamasisha wananchi, tutafanya kila lililo linalowezekana ndani ya uwezo wetu. Niseme tu kwamba malengo yetu kufikiwa ni Mheshimiwa Waziri, tunakutegemea sana. Tukifeli, Mheshimiwa Waziri, tutalia na wewe. Kwa hiyo sisi tumeshajipanga kwamba tunakwenda kuonyesha maajabu. Kwa mkoa wetu wa Dodoma ni mkoa ambao unaonekana kama ni maskini, lakini tunaamini kupitia hiki kilimo cha alizeti tunakwenda kutoka, kwa sababu nilichunguza kidogo pale Kibaigwa, walikuwa wana angalau gunia la alizeti lilikuwa linauzwa kama 110,000. Kwa wananchi kwa ile bei tu kupanda wameshahamasika. Wataalamu wetu ni kwamba tumekuwa tukifanya business as usual, kwamba kilimo tunalima kila siku, kwani kuna lipi jipya? Nataka niseme kwamba hili la mwaka huu ni jipya. Tumepewa kazi ya kuzalisha mafuta ya kutosha kwa nchi yetu. Kwa hiyo sisi Dodoma tuna kazi, na kilimo ndipo kitakapoonekana kwamba kumbe kilimo kina faida, si elimu tu na afya, lakini kilimo kina mchango mkubwa sana katika kuboresha uchumi wa watu wetu.
Katika mpango kabambe wa serikali wa usambazaji wa mbegu za alizeti kwa wakulima, mbali na wakulima kupokea kwa hamasa bei mpya ya mbegu hizo, Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda anaeleza jinsi serikali ilivyoamua kutoa kiasi cha shilingi bilioni 2.2 kwa ajili ya kusaidia uzalishaji wa mbegu hapa nchini.
Tunafanya mkakati katika mazao mbalimbali. Kwa kauli mbiu sawa, lakini lazima kuwe na mkakati. Nini kinatupeleka kule? Kwa hiyo sasa kama serikali tumeamua kutumia sasa hivi bilioni 2.2 kuandaa mbegu, bilioni 2.2 kuandaa mbegu ambazo leo tunaanza kuzigawa. Sasa hivi tuna tani 1600. Tumekubaliana twende tusukume mpaka tufikie tani la walau 2000. Sasa nimesema hiki hakijawahi kufanyika hapa nchini siku yote. Sisi tungetamani tuwe na tani 5000. Kwa hiyo Mheshimiwa Daktari, tulijipanga kuagiza mbegu kutoka nje kabisa, na tumenunua nyingine, sio bwana? Tumeagiza nyingine kutoka hata Kenya, tumenunua. Kuna nchi moja sasa sitaji, maarufu inayoongoza kwa uuzaji wa alizeti, wamepiga marufuku uuzaji wa mbegu za alizeti nje. Nyingine hapa tumepata mbegu Australia, bei sasa ni mara mbili ya bei ambayo ilikuwa inauzwa hapa. Tukasema kwa sababu ni hela za serikali lazima tuwe makini. Ingekuwa mtu binafsi labda angeleta, lakini hela ya serikali lazima iwe na maelezo. Kwa nini ghafla bei imeongezeka twice as much? Mfuko ulikuwa unauza shilingi 15,000. Sasa wale wenzetu wanataka walete, sisi tununue kwa shilingi 33,000. Tukasema jamani, tunaomba mlete nyie muuze. Hii hela hii ni ya serikali, na wakulima watatuuliza kwamba nyie mnataka kutuuzia kwa shilingi 3,000, sekta binafsi ilikuwa inatuuzia shilingi 15,000, hata tuelewa. Tumewaomba walete wao wauze kwa sababu wanunuzi wapo. Lakini tumetafuta mbegu sehemu mbalimbali tumekosa. Tumetafuta India imekuwa shida. Wasema labda mweke oda mwaka mmoja kabla. Na unaweka oda na kununua. Na sisi tumekuwa tayari kuzungumza na mabenki kutoa letters of credit kwa ajili ya kuingiza mbolea, na mabenki yamekuwa tayari kufanya vile. Lakini bei hatuwezi kwenda bei kwa sababu madhari serikali imeingiza mkono, basi bei iwe juu. Kwa hiyo tumefikia hizi tani 1600 na Dr. Kashenge tumekubaliana tutakwenda tufike walau tani 2000 kwa sababu ya hizo changamoto. Sasa kuna watu wataondoka hapa watasema hii glasi ya maji ni nusu tupu. Wengine wataondoka watasema ina nusu maji. Tukumbuke ilikuwa haina chochote. Sasa hivi tumejaza imefika nusu. Tulitaka tani 5,000, tunakwenda tani 2,000. Tulikuwa tunatoa tani 0. Sasa watakaolalamika, oh, sasa mbona kweli matumaini makubwa, watu wamechangamka wanatafuta mbegu, tumepata tani 2,000, tutafikisha 2,000. Hiyo ndio taarifa nzuri. Haikupata kufanyika. Matumaini ni makubwa, Lakini tumepiga hatua ya kwanza na tunajua sasa mwakani tutafanya nini. Hilo ni zuri na ni kubwa. Kwa hizo tani 5,000 kuzipata lazima tu import. Importation ilikuwa ngumu sana. Tafuta mbegu mpaka Ufaransa. Mimi sikujua mbegu za alizeti tunatafuta Ufaransa. Hili somo kubwa sana. Hili somo kubwa sana. Tutalimaliza. Tupate tena msimu mmoja. Hii kabisa itakwisha. Hii itakwisha. Kwa hiyo mimi ningependa kusema kwa wadau hapa Dodoma, wakulima wetu mko hapa na nini, matumaini ni makubwa, watu wamehamasika sana. Tulichofikia ndio hicho, tuambizane ukweli. Tulitaka mbuzi mzima, tumepata nusu mbuzi. Dogo hiyo jamani. Kwa mara ya kwanza serikali sasa imeamua kuchukua hela zake 2.2 bilioni kununua mbegu. Mbegu ambayo inauzwa shilingi 35,000 kwa kilo moja. Sisi tutauza mali popote hapa nchini kilo moja shilingi 3,500. Dogo hilo. Hasa wamesema hawataki faida, lakini wanataka hela yao irudi. Hela kurudi itarudi kwa sababu hatutoi bure. Wameangalia gharama aliyofanya Dr. Sofia Kasenge na kupongeza kwa kazi nzuri aliyofanya. Kwa kweli nilipambana sana kila siku, na nadhani leo utashangaa na kupongeza. Ni mara ya kwanza. Kila siku nilikuwa namlalamikia kweli kweli, lakini nilikuwa najua kazi unayofanya. Tafuta hela, hela hizi ni kati ya zile bilioni 8 kwa ajili ya shughuli za mbegu kwa ujumla. Tukakubaliana tuzitumie kwanza, tununue mbegu ya alizeti, alafu tuuze, turudishe hizo hela na kazi zile nyingine za kufufua mashamba ya ASA iendelee. Huo ndio ubunifu umefanyika katika wizara yetu. Na Dr. Kachenge amefanya kazi nzuri sana na timu yako, asante sana kwa kazi nzuri. Kwa hiyo sisi tutahitaji hela hizo zirudi. Tulipendekeza kwamba wenye viwanda wachukue mbegu hiyo wauzie wakulima, alafu waturudishie. Hawajaja wengi. Hawajaja wengi. Wakati mwingine nasema sekta binafsi kwa kweli inalaumu sana serikali. Haiko na nafasi na sisi kuwauliza uliza maswali. Kuna sehemu kidogo kuwauliza, mlituambia changamoto ni mbegu. Mbegu hizi hapa. Sisi tutasimamia mkataba, ingieni mkataba na wakulima, na ndio ulikuwa msimamo wa serikali tangu mwanzoni. Lakini nashukuru sana wakuu wetu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Wao wamesema sisi tuko tayari kuchukua mbegu kupitia halmashauri, halmashauri itanunua, itaingia mkataba na wakulima. Kwa hiyo sekta ya umma imetuokoa hapo. Wakulima wadogo watapata mbegu hizo kwa wale watakaowahi na utaratibu utakaowekwa kule. Inawezekana wanaohitaji ni wengi zaidi na mahitaji ni makubwa zaidi. Kilichopatikana ni hicho, naamini kitagawanywa kwa haki kuhakikisha kwamba kila anayepata atarudisha fedha ya serikali, kwa sababu hii fedha bilioni 2.2 tutatumia nyingi zaidi, itabidi hela hiyo iendelee kufufua mashamba ya ASA kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu za aina zote hapa nchini. Sawa jamani, eh?
Steven Marihale ni meneja mkuu wa chama cha wakulima wa alizeti hapa nchini Tanzania. Yeye ni mkulima mkubwa. Anaelezea furaha yake kwa serikali kwa kushusha bei ya mbegu za alizeti ambazo hivi sasa zinauzwa shilingi 3,500 kwa kilo moja kutoka shilingi 35,000. Kadhalika anatoa mwito kwa serikali.
Kama tutaweza kulima na serikali ikaweza kuwekeza kwa kina kwamba mkulima ukimwezesha anaweza. Mfano mimi hapa nilipo tumehamasika kulima ekari 1,500 kwa kipindi hiki cha msimu huu. Ina maana kwa namna moja au nyingine tuna uhakika 100% kama wakulima wote watakuwa na nguvu ya namna hiyo. Na Tanzania hii ni kubwa mno, tuna mashamba pori ambayo yamekaa tu dormant. Kama serikali tuweze kufanikiwa kupewa mashamba hayo. Lakini kikubwa zaidi ambacho mimi kimenifanya kunipa faraja kubwa na kunitoa machozi kidogo ni usikivu wa rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ametufanyia kitu ambacho kama surprise, kushusha bei mpaka kilo moja shilingi 3,500 haijawahi kutokea. Tunanunua kilo shilingi 35,000. Yaani sijui niseme ni 1% ya manunuzi tuliyokuwa tukinunua kama hybrid hiyo. Lakini sasa hivi hasa ametutangazia hapa kwenye mkutano wetu kwamba uzinduzi wa mbegu kwamba mbegu itamfikia mkulima kupitia wakuu wa wilaya na wenye viwanda kwa shilingi 3,500. Just imagine, ni faraja iliyoje.
Mimi nimpende kumwomba Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu mama yetu Samia Suluhu Hassan, aweze kuona na mbolea, upande wa mbolea tuweze kupata mbolea kwa bei ndogo, tuweze kupata pembejeo, matrekta na kadhalika, ili tuweze kufanikisha na ili ifane swala hili ambalo tumejitoa kwa muda mrefu kuhakikisha kwamba serikali haipati tena hasara kupeleka fedha nje za kununua kwa ajili ya kununua malighafi nani mafuta nje. Nipende kuiambia wizara yetu iwe sikivu kuona hili ambalo ASA wamefanya. Bado mimi nasema mwaka huu tujifunze wapi, yani kama vile tuko nasari, wapi turekebishe, wapi tuone kwamba mikoa mingine tuna pilot area ambayo ni mkoa wa Dodoma, Singida na Manyara, lakini mikoa mingine yote karibu ya Tanzania nzima inalima zao la alizeti. Kwa mambo jinsi tulivyozunguka sisi kama chama cha wakulima wa alizeti Tanzania, tumeona mikoa mingi sana, mpaka Bukoba mimi nimeshangaa wanalima alizeti na wanavuna. Tanga huko ambako mvua ni nyingi za msimu wa kiangazi, wana misimu miwili, wanaweza kulima mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo tunaweza kabisa kwamba wizara ijikite kule, ione umuhimu wa alizeti.
Na hadi kufikia hapo sasa, mtazamaji, mimi sina la ziada. Ni matumaini yangu kuwa umejifunza kuhusu kipindi hiki kinachoandaliwa na Wizara ya Kilimo kupitia Wakala wa Mbegu za Kilimo Tanzania ASA, ambapo imeeleza kwa ufasaha namna ambavyo serikali imekuja na mpango mkakati wa usambazaji wa mbegu zinazozalishwa na serikali yenyewe sasa na kuuzwa kwa bei nafuu kwa ajili ya kupunguza gharama za uzalishaji katika kilimo cha alizeti. Kwa niaba ya kitengo cha mawasiliano serikalini kutoka Wizara ya Kilimo, mimi ni Mathias Kanali.
Wakala wa mbegu za kilimo ASA, sasa mbegu bora zinapatikana Tanzania. Kilimo madhubuti kwa uchumi wa nchi. Asante mama yetu Samia Suluhu, asante Waziri Mkuu Majaliwa, asante wizara yetu ya kilimo, mmefanya kazi kubwa. Sasa Tanzania, upatikanaji wa mbegu bora za kilimo umeongezeka na kupunguza kiasi cha mbegu kutoka nje ya nchi. Uhamasishaji wa ASA umechangia makampuni ya mbegu ya wazawa kuongezeka. Mbegu za kilimo zinauzwa nje ya nchi, hususani mbegu za mboga mboga. Hapa kazi tu. Uwekezaji wa serikali ya awamu ya tano katika sekta ya mbegu umeongeza upatikanaji wa chakula ndani ya nchi na hata kingine kuuzwa nje ya nchi. Hongera. Matumizi ya mbegu bora yameongeza mchango wa kilimo kwenye pato la taifa. Kwa vitendo tumeshuhudia mbegu bora sasa zinapatikana. Wakala wa mbegu za